Sio?
Ya, shabiki toka Tunduma, boda ya wajanja Tanzania.
Mpaka Mbeya. Boda wajanja mkuja kushuhudia mchezo dhidi ya Tanzania Prison.
Ya.
Tueleze kile ambacho mlikuwa umekifata kutoka Tunduma mpaka hapo umekipata.
Mi nimetoka Tunduma na nadhani kwenye peji zangu za FB niliposti kidole kimoja juu, na mimi ni pacha. Unajua mapacha ishara zao zinakuwaga za utata sana, na hapa leo, kuanzia leo ndo nimekubali Mwenyezi Mungu, watu aliowaleta duniani wakibashiri kitu uwaga ni kweli, hususan si tuliozaliwa wawili dadangu.
Wewe umebashiri kuwa mtafunga goli moja.
Ya, mimi nimebashiri tutafunga goli moja na ndilo goli nilopata.
Lakini ukubashiri mchezaji.
Na mchezaji sikubashiri, nimebashiri kwa timu.
Kubashiri mchezaji. Lakini hatimaye nungu nungu ameingia kambani.
Nungunungu ameingia kambani, na kwa kweli tulikuwa tuishachoka, tulikuwa tumekaa nyuma ya goli la mashabiki wa Simba, tukaamua tuhamasishe mashabiki wa Simba, sawa, na tulichokifanya ndicho kimechokuja kutokea na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana kwa kweli tumeenjoy. Sijutii kilomita zangu 100 toka boda ya wajanja Tanzania kuja mkoani Mbeya hapa, sawa, kuenjoy maisha ya game fresh.
Neno lolote kwa kikosi chako cha Simba kikishirikiana na Jonas Mkude ambaye ndiye alipelekea furaha hii zaidi.
Ushauri wangu kwa timu yangu ya Simba na ishauri kamati ya ufundi ya timu ya Simba kwenye maeneo yale ya defense. Kwa mfano tumemwangalia alivyoingia Onyango, mtu mzima, ametufanyia mambo ya kiutu uzima. Wawe wanamchezesha, wasimweke sana benchi, na pia wawe wana uwezo wa kumbadi, yani wasimtoe Otala hata kama siku yoyote watacheza.
Sara ni majeruhi kwa taarifa za semaji la klabu yenu.
Ya, tunashukuru ndio Otala ni majeruhi, lakini si unaona Onyango ameziba gap. Kwa hiyo Onyango asimuondoe, tunamwamini, tunamkubali.
Bado mnamtaka mlete Onyango.
Tunamkubali Onyango sister. Nashukuru sana, tunampenda.
Shukrani sana.
Nashukuru pia niwashukuru wote timu nzima hivi nye.
Tunaitwa Ayoma Sports, Ayoma TV.
Ayo Maspoti, Ayo Maspoti tunawashukuru sana.
Ayoma TV.
Mwenyezi Mungu awabariki, na hapa ndo Mbeya Green City ndo hii.
Shukrani sana.
Karibuni sana masista wazuri kama nyie. Mwa.